Hali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa ni kwamba mwanafamilia, kwa tetesi ambazo tumezipata ni kwamba baada ya kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Fadlu kuomba kuondoka kunako klabuni hapo baada ya kupata klabu nyingine ambayo imempa ofa kubwa au dau kubwa la kumlipa kwenye timu hiyo, na timu hiyo inasadikika inatokea nchini Morocco. Sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imefanya jitihada za juu chini ili kuhakikisha kutafuta mbadala wa Fadlu, na ambapo kwa tetesi ambazo tumezipata kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi ipo mbioni kufanya mazungumzo na kocha ambaye alikuwa anafundisha moja ya timu kubwa sana hapo Afrika Kusini. Sasa kocha huyo alishaikuwa miongoni mwa makocha wa Young Africans kipindi cha nyuma, na Young Africans waliweza kupata mafanikio makubwa sana kupitia kocha huyo. Sasa kocha huyo ambaye anatarajia kufanya mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi si mwingine ni NASREDDINE Nabi, ambaye kocha huyo kwenye klabu ambayo alikuwa anafundisha ameomba kuondoka huko, na kutoka vyanzo kuaminika ni kwamba NASREDDINE Nabi tayari hayupo tena Afrika Kusini, kwa kuna uwezekano NASREDDINE Nabi tayari ameshatua Tanzania kwa ajili ya kufanya mazungumzo ambayo yanasemekana kwamba yatakuwa ni mazungumzo ambayo ya kuhakikisha kocha huyo NASREDDINE Nabi kuwa mbadala wa Fadlu, ambapo Fadlu inasemekana kwamba kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba huenda tusimuone kwenye mechi ijayo ya klabu ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi itacheza, kulingana na kile hata mechi ambayo ameicheza Wekundu wa Msimbazi kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Fadlu alikuwa anakataa kabisa hata kukaa kwenye benchi la ufundi kwa sababu tayari alikuwa anahitaji kuondoka haraka sana kutokana na kile ambacho kinasemekana kwamba klabu hiyo ambayo inamhitaji haraka sana kocha huyo Fadlu, kwa kuwa wameona uhitaji wake na wameona kile ambacho anacho Fadlu na kuamini kwamba ataweza kuisaidia hiyo timu yao, kwa kuwa Fadlu ni miongoni ambao mwa makocha ambao walihusika katika swala zima la kusajili wachezaji Wekundu wa Msimbazi, hasa kushirikiana na uongozi kwa ujumla wa Wekundu wa Msimbazi. Basi aliombwa kuendelea kubaki, lakini kocha huyo Fadlu alionekana kutohitaji tena kubaki kunako Wekundu wa Msimbazi, na badala yake alihitaji kuondoka ili kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe kwanza kabisa kupata habari zetu.